E bana, mambo vipi? Hii ni MULLAH Media. Ni siku nyingine tena tumekutana tena kwenye SANAA ni Kipaji. Bana, leo tupo mitaa fulani hivi tumekutana na washikaji ni madansa. Bila shaka watajitambulisha wenyewe tuwasikie. Oh, washikaji njooni mara moja. Mbona wewe unabaki njoo? Oh, inakuwaje?
Uhakika wiki.
Kama kawa?
Sana ndio.
Shwari. Hivi nyie kwanza mnajiitaje? Kundi lenu linaitwaje?
Sisi Scorpion Dancers.
Nani?
Scorpion Dancer.
Scorpion.
Yeah.
Scorpion, Scorpion.
Scorpion.
Scorpion. Ah, bwana mlianza lini kazi yenu ya kudansi?
Sisi hapa tuna miaka 3.
Ah, miaka 3 mtakuwa mmepiga hela nyingi sana nyie. Au sio?
Hamna, kawaida.
Tangia mmeanza kudensi sana wateja wenu sana ni watu wa aina gani? Yaani mnadansi sehemu zipi sana?
Brother, sisi sehemu ambayo huwa tuna yani tulishabezi sana au huwa ndo tunatumbukia sana kwenye sherehe, harusi, yani kila ile sehemu yenye kuhitaji yani kufanya hiyo kazi ya kudensi, masherehe haya, maharusi, manini, graduation, sijui nini nini, humo huwa ndo tunatumbukia sana kwenye haya mapabu nini, kuzindua, kufanya nini, yani in short kama kitu kama hicho.
Ya, hii waga mnaenda mnaomba wenyewe au mnaitwa?
Sisi waga mara nyingi tunaitwa sana, na unaweza kukuta mara nyingi nakuaga unakuta mara nyingi inaweza ikawa night usiku, muda mwingine inaweza ikawa mchana, ila huwa usiku sana ndio wanatoka kwenda kwenye show. Hasa za nje ya mji na ndani ya mji.
Vipi, mshai kushiriki mashindano yoyote makubwa makubwa au mshai kufanya kipi kikubwa?
Blaza, mashindano makubwa sidhani, kwa sababu mkoa wetu huo yani haijatokea ile shindano kubwa ambalo unaweza kusema kila mtu yani anaweza akaliona. Amna, ila mashindano huwa tunapiga mashindano, kwa mfano unashangaa madensa wanatoka mji fulani mji fulani, huwa tunakutana hapo kati.
Ah. Hivi vipi kwenye nyimbo za nani, kwenye video za nyimbo waga ham nani? Au mshai kudensi kwenye video za nyimbo?
Tushawahi kufanya sana tu.
Mfano wa nyimbo ni zipi na zipi?
Kwa mkoa wetu hapa naweza nikasema kwa video ambazo tumezifanya kuna moja la Shukuru, afu kuna nyingine ya Tuzo Benz.
La Shukuru inaitwaje?
La Shukuru inaitwa Usinisogelee.
Sawa.
Tumefanya ile pale. Bado kuna nyingine, nyingine sikumbuki. Nyingine Ndakusindikiza tumefanya ile.
Ndakusindikiza ni ya nani hiyo?
Ndakusindikiza nayo ni ya huyo La Shukuru.
Aha.
Tumefanya afu kuna huyu naye Tuzo Benz naye tumefanya.
Tangia mmeanza shughuli yenu ya kudansi mmekutana na changamoto gani na changamoto ngapi?
Kwa changamoto mimi naweza nikasema changamoto tangia tumeanza kudensi, changamoto ambazo zinatukumba sana kwa humu mitaani. Cha kwanza kama hivi unajua kabisa unakuta hatuna kazi za kufanya nini, kwa hiyo tunategemea tu kudensi na sisi ndio ajira yetu. Lakini maneno ya mitaani ni mengi kwa sababu kuna baadhi ya watu unakuta wanachukulia kama kudensi ni uhuni. Kwa hiyo tunapewa majina mengi, mara wahuni, vibaka. Ikitokea misala yote mitaani watu wanatunyoshea mikono kwamba huenda sisi ndio tumefanya hiyo misala. Changamoto nyingine ni kuhusu masuala ya mitandao, umeona vitu kama hivyo.
Mi nadhani swala la kuitwa wahuni, mi nafikiri labda ni kwenye swala la nyie wenyewe mnavyojiweka, mnavyojibrandi nyie wenyewe, yani ni brandi zenu. Mimi nadhani ndio zinazowafanya muonekane. Mfano mwanangu, wewe umetupia zako fresh, umependeza nini, kazi yako ni kudance, mtu atakuhisi kwamba ni muhuni kwa sababu una dance.
Hapana.
Umeona?
Ila sema unajua nini? Kama ulivyoongelea kusema sijui nini ni kujibrand, kujiweka wewe nini mazingira yako fresh, hamna. Kwa sababu gani? Unajua Mungu kila mtu anampa kipaji chake. Hasa unataka kuniambie kama huyo hapo apite mtaani na hizo nywele alivyoweka hata kama amependeza, unafikiri utasema anafanya kazi gani na huwa anaipata wapi hela ya kupendezea yeye kama sio kukwapua wala nini? Umeona?
Sasa kwani ukiwa dancer lazima uweke hivi? Eti. Ukiwa dancer lazima uweke hivi?
Yani dancer siku zote, yani in short, yani tusiende mbali. Dancer lazima uwe na mitindo mingi. Kwa lazima masuala kama haya ni ya kawaida sana hivi, kujichora wewe nani wewe, sijui kuweka mableach, sijui nini, vitu vya kawaida sana. Lakini sasa kwa mtaani wanavyokuchukulia wenyewe wanakuchukulia kama muuni, sio upo kikazi tena.
Kwa maana hiyo elimu itembee kwamba ukiona mtu amefanya hivyo ni msanii, sio kwamba ni muhuni, si ndio?
Asema wanaotuharibia kazi tuseme yani ni watu ambao wanafanya maovu afu huwa wanakuwa kwenye miundo kama ya kwetu. Sasa kwa vijana kama sisi.
Aha, na maana kwa maana hiyo wahuni wengi wanapenda mionekano yenu hiyo, si ndio?
Uhakika brother.
Au sio? Sasa ukiachana na hiyo changamoto ya kuitwa wahuni sijui nini, umesema changamoto nyingine ni nini?
Changamoto sisi kubwa ni mpaka hapa tupefikia hapa. Hata kinachotusumbua sana hata kupiga hatua, tatizo ni mtandao. Mpaka sasa tujafanikisha kufungua YouTube channel mpaka leo.
Unafikiri shida kubwa ni nini mpaka mnashindwa kufungua? Umesema mna miaka mingapi? 4?
Miaka ni 5 mpaka saizi.
Miaka 5 mpaka sasa hivi mmeshindwa kufungua channel, unafikiri shida kubwa ni nini?
Hamna, unajua shida kubwa ya haya magrupu. Yaani magrupu yana changamoto kubwa sana. Kwa hiyo mnapohitaji kufanya kitu, sio wote mnaojitoa kufanya kitu. Maana kwa mfano kama hivi natakia baba mchange ila mnunue smart, mkishanunua smart zeni mje mfungue mtandao, si ndio? Lakini unakuta ndo kama hivyo, sisi ukitaka kuangalia kama hapa tuko wawili, lakini kwenye group letu tunaweza nikasema hata tunaweza tukakamilika hata 10. Lakini tuishasambaratika watu wa move sehemu nyingi. Kwa hiyo mkipanga kitu kama mfanye kitu fulani, unakuta wengine wameenda hivi, wengine wamefanya hivi. Kwa hiyo mpaka mje mfikie pale lengo mnaotaka inakuwa changamoto sana.
Kwa haraka haraka mimi nimekuelewa kwamba changamoto yako kubwa, changamoto yenu kubwa ni kwamba mtaji. Hamna mtaji. Sasa hivi kwenye MULLAH Media kuna mdau anawatazama, kuna mtu mwenye kuna mtu anatamani kuwekeza sana kwenye sanaa, anawatazama. Mna kipi cha kumwambia?
Sisi kwa sisi tunasema kama yaani tunaweza tukasema kwanza asante Mungu kama tumepata fursa kama hiyo, kwamba kuna mtu ambaye anaweza akatuegeza sisi na akatupush. Hakika tunaweza kufanya mambo makubwa kwa sababu na imani hiyo, kwa sababu tunahitaji kufanya vitu vikubwa ila hatuna support. Kwa hiyo tukipata support na imani kwamba tunaweza tukafanya vitu vikubwa ambavyo hata tukaipa heshima Tanzania, sio Mlowo, Tanzania nzima. Kwa sababu Tanzania hamna kundi linaloongoza kucheza. Umeona? Kwa hiyo mimi na imani kuna siku tukifight vizuri na tukipata mwongozo, naamini Tanzania tutakuja kuikamata tu.
Kama unavyosikia changamoto yao kubwa sana ni support, hawana support, hivyo inapelekea wao kukosa mtaji wa kujiendeleza, kuongeza, kununua vifaa na vitu vingine kama hivyo. Kama kuna mdau nini unaweza kuwasupport hao vijana wetu, wanapatikana hapa hapa mjini kwetu Mlowo Songwe. Umesema mnapatikana kwa mawasiliano gani?
Mawasiliano ni 0746573683.
Mna account ya Instagram?
No brother, hatuna.
Yaani ukiachana na namba ya simu hamna sehemu nyingine mnapopatikana?
Yaani kikubwa, sehemu kubwa ambayo tunapatikana ni hapa hapa Mlowo. Ila mitandaoni ndo kama mwenzangu alivyokuelekeza kwamba mtandaoni ni bado sana, ni kitu kama hicho bado tujafanikiwa kukipata.
Huenda kuna mdau anatazama, mnaweza kumwelekeza ni mazingira gani anaweza kuwapata ili aje awaangalie kama anaweza kuweka hela zake.
Kwa sisi naweza nikasema yani kiufupi akihitaji kutupata kirahisi zaidi ni maeneo ambayo tunafanyia sisi mazoezi. Akifika kwa mfano kama sio mwenyeji hapa Mlowo, kama atakuwa amefika siku ya kwanza hapa Mlowo, atauliza shule ya sekondari Nalieli. Akishafika sekondari Nalieli ataomba tu mwanafunzi wowote hata au mdau wowote ambaye yupo jirani na maeneo haya amshushe hapo bondeni Nalieli, kwa chini hapa bondeni hapa ndio tunapofanyia sisi mazoezi kuanzia saa 9 mpaka saa 12, na tunafanya kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa.
E bana, mtazamaji wa MULLAH Media, sanaa ni kipaji. E bana, sanaa inalipa. Wekeza, vijana wanafanya kazi nzuri. Kiukweli ukiwa mdau katika sanaa utakuwa umewasaidia sana vijana wetu kuepukana na hizo lawama wanazosingiziwa mtaani kwamba wengine wahuni. E bana, mnalipi la kuongea la mwisho?
Yani mimi ninachoomba sana kitu cha mwisho, I say, yani support sana. Kama kuna mtu anaweza akajitokeza akatusaidia akatupiga company, nahisi anaweza akafungua njia zetu na anaweza akatufungulia milango ambayo tumefungiwa ndani, kwa sababu changamoto sisi kubwa hatuna muongozo kusema kwamba tupate muongozo, labda tunaweza tukaba, kwa mfano kama kuna watu wanaweza wakawekeza katika kazi tunayoifanya wakaamini tunachokifanya, yani tungepata company kama hiyo, nadhani tunaweza tukapiga hatua sana. Kwa hiyo nachoomba mimi kwa mtu yoyote anayetusikiliza na mtu atakayeangalia interview hii tunayoifanya, naomba sana kwa watu ambao labda wana pesa, wana nini, wanaweza wakawekeza wakatusaidia. Yani in short naomba sana kama inaweza ikatokea tunaweza tukafurahi sana.
Naamini baada ya hii watapata wadhamini, mtaanza kuona clip vipindi vyao hapo YouTube. Bana, kwanza siwezi kuondoka bila kuona kidogo, mtuoneshe hapa mnavyo dance au?
Uhakika.
Hamna noma, twenzetu basi.
What's up? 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 Yeah. What's up? What's up? What's up? What's up?
Kama ulivyoona nilikuwa na Scorpion Dancers, vijana hatari sana, vijana matata, wanafanya kazi nzuri. Pia usisahau kusubscribe, kucomment, pia kulike, pia usisahau pia kushare na wenzio waone. Bana, tukutane kipindi kijacho. Mbele ya kamera naitwa Shacks, nyuma ya kamera ni Charabeatz. Asante, tulikuwa na Scorpion Dancers.